Dadila. Sisi hatuna mengi ya kusema, but tukutakia tu mema katika maisha yako ya baadaye ya ndoa. Na hope mtafurahi wewe na mume wako wote. Mungu awabariki.
Haya, wa kike kwa niaba ya madada, mdogo kabisa wa kike. Ehe. Dada Rebecca Umesi. Messi, ehe. Dada Messi, kwa niaba ya madada sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Shukran kwa Dadil kwa in behalf of ladies. Nasema asante kwa kutualika katika siku hii ya leo. Neno kuu ni kukukumbusha kuhusu yale mahusia ambayo Baba Justin Shaw aliyokuambia uzidi kuyakumbuka na uzidi kuyatekeleza, na maneno yote ambayo mama alikukwambia, I believe unayakumbuka yote, siwezi kukumbusha yote, bali nakuambia tu nakusii uyakumbuke na ufuate neno la Mungu kama inapopasa, na pia waheshimu watu wote, upande wa mume wako na upande wa mkeo na upande wako pia, tusituache, bali zidi kuyafuata na kuyatekeleza. Haya ni maneno yangu. Amin.
Na ukiwa kama last born naye ni first born, bila shaka kuna katika kipindi fulani cha kukua kwako amekulea na wakwe zake, inawezekana unamuonaga tu Delight hawamfahamu. Hebu mwambie Delight ni dada, ni binti wa namna gani?
Aya, nenda kuelezea dada yangu D alivyo. First ni charming kwa watu wote. Second ni anautii kwa watu wote, anaheshimu wakubwa zake na wadogo zake. Pia anaheshimu neno takatifu ambayo ni Biblia. Tatu ni anapenda sana kusali kanisani, hachagui yeye ni dhehebu ya aina gani, yeye ni Mluteri, Roma, yeye kote kote tu anaenda. Pia kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja, kanisa moja ambayo ni Yesu, ni Mungu Baba aliyetuumba sisi wote. Mwisho nasema kusema kwamba hapendi makasiriko, yeye anapenda tu kufurahi na kushangilia. Anataka na sisi wote tufurahi, tushangilie, na maana ametualika hapa sisi wote tu kwa pamoja naye, tusimwache na tusiseme kama vile kashaenda kwa upande wake. Hapana, sisi wote anapenda tuwe pamoja naye katika shida na katika raha.